Upendo hauambatani na huruma, upendo unaambatana na maarifa. Huruma inajitegemea. Pale ambapo panapaswa kuhurumiwa, hurumia hicho kitu. Pale ambapo panahitaji ukemee, kemea hicho kitu. Na unapokemea sio kwamba una upendo, una upendo ili kujiepusha sasa na kile kitu kisije kikakudhuru. Na mwingine anachanganya, anahisi upendo na huruma ni kitu kimoja, ni tofauti. Huruma inajitegemea, upendo unajitegemea. Upendo unatembea, nimesema, na maarifa. Huruma inatembea na rehema, yani msamaha. Sasa tunaposafiri ama tunapotembea ama tunapoishi, tuna vitu tunasema vinatupenda, lakini unakuta havimo kwenye mfumo huo, vinaishia kuumiza mioyo. Alafu kuna kitu kinakaa ndani ya moyo mwanadamu, anasema nitavumilia yote. Ndiyo, maana upendo nayo huvumilia yote. Lakini wakati huo huo upendo unatoa maarifa kuyashinda yale unayoyavumilia yote na kuyaondoa. Sasa Mungu anabarikije kwenye mfumo wa upendo? Kwa kutoa kikamilifu jambo litakaloweza kuponya wahitaji. Mfano, duniani kote kumejaa kuhitaji huruma za Mungu zije zisaidie watu. Duniani kote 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 wanamhitaji Mungu awaonyeshe upendo wake, alafu awasaidie. Maana kupenda ni kusaidia jambo liweze kuwa sawa, ama kulifanya jambo la hicho kitu lisikie kuishi ama kufurahia mazingira alionayo. Na huo ndo utajiri wa upendo. Utajiri wa upendo huanza chini kwenda juu. Alafu hauangalii mazingira, huangalia mahali pa kuchipukia. Maana upendo hauchipuki kwenye mazingira yaliyo bora tu, huchipua kila mahali popote pale panapostahili kwamba uchipuke.